Wanahitaji mali zangu pia for the MX kwa ndani ya wiki tatu nne mwezi wanipatia 800,000. Please usiniambie hiyo ndo that money pekee umepata to me. No, muongo. Please naomba pesa unayojua umepata, mdogo wangu. Naongea kwenye habari hapa fairly. Sina noma naye, sina beef naye, sina matatizo naye, si mind. I like him as a hustler. Naomba please yeye mwenyewe tutengeneze history. History ni MX Chidi, shika hii bro. Nimeelewa kweli, nimechukua hela za watu wengi ama za watu wachache ama nimeleta ujanja ujanja, lakini if you respect in hustler it's okay bro. Mimi pia naheshimu, sawa, the way you hear na ume stand like this as a brother who shout on mind for nini, catch this. Umeelewa sijui? Anipe kimya kimya sawa, anipe aoneshe sawa, lakini nafikiri yeye atakuwa ameelewa na kila mtu ameelewa. So naomba tushirikiane watu wote. Sometimes hamna haja ya mtu kupata matatizo. Naamini kuanguka kwangu na kusimama kwangu kumeweka sawa vitu kibao. Ngoma zinaendelea, projects zinaendelea, tunaendelea kurecord, tunatafuta kazi. Soon nitaongea na my young brothers either S2Keys au nani au nani, tujue what's up, what's up, what's up. Kama mangoma natoa, mangoma tutatoa. Naamini mpaka kipindi ngoma natoa vitu vyote kwa tumevikusanya. Cause juzi nilikuwa naambia Rayvanny kwamba man, naona bora nianze kutafuta hivi vitu vyangu mwenyewe kama mtu mzima, umeelewa? Nisifike muda tusha rekodi ngoma, tushafanya video, unaambiwa haya, leta account zako tukuwekee ngoma na video, uanze maneno. Ah, mimi sijuagi YouTube yangu na nani. Ah, yes sijuagi nani na nani. Unaonekana mwenda wazimu bro, tunarekodi siku zote hizi. Wadogo zako tunakupiga support. Leo tena sisi tunakwambia lete tu post mavitu, unatuambia kuna matatizo kama haya yanaendelea. Kwa hiyo maana naanza kusolve mapema, sawa? Nirudishe vitu vyangu, niviweke sawa. Ikitokea wadogo zangu kazi imekamilika, wanataka kutoa, tuwape wananchi vitu. Wananchi wanajua wapi wanavipata vitu vya Chidi, wapi vinapatikana vitu vya Chidi. I'm done ndugu yangu, respect, salute kwa mashabiki na watu wote. Love and peace, tushirikiane na sio kila kitu lazima watu wakiongelee kijinga, sio kila kitu lazima watu wakiongee tofauti, watu si utaijazwa na nini kajiza ni no, tushirikiane tu. Chidi, there is this, there is this, there is this. Mimi fulani naweza nikakaa nikakufanyia kitu fulani, naweza nikajitolea kucontribute kukusanya hizo YouTube tumfuate fulani, sio lazima tugombane yani. You have my account, you tell me. Chidi, account yako ya YouTube kweli nayo mimi tayari nimechukua pesa na nimefanya nini, lakini hii hapa mimi nimekubali my stupidity, lakini it's mine, kwa sababu ukisema niko sijui huko, mimi nitakwambia wewe mwenyewe pia huwezi kuandika mistari, kwa tuchekani. So niko naomba watu tusaidiane, na mtu yote ambaye anaona pia anaweza kusema mimi naweza kufanya kitu mbili mbili na tatu katika kujenga, tujenge. Shout out kwa Boomplay, shout out kwa MX, shout out kwa everybody, Stamina, Aslay, whatever aliko mtu anaweza kumwambia nataka kukutana naye mdogo wangu, peace and love yo.
Swali ni kwamba issue tangia itokee labda tunajua mnasimamiwa na COSOTA pamoja na BASATA. Umejaribu kuwagusia hili swala ukajua namna gani unaweza kuleta?
Sijajaribu kuwagusia COSOTA wala BASATA kwa sababu ninataka ionekane ile hali ya friendship, family. Ni watu ambao tunaonana kila siku, tunaongea, tunacheka, tunakula, tunapeana offer, tunafanya hivi, tunafanya hivi. When unapotokea mmoja au wawili watatu wanapotea, kila mmoja na njia yake, usichukulie advantage yule mmoja ukapotea hayupo, kwa hiyo mwili tukule mali zake. No, friendship. Kwa hiyo ndio maana hata sioni Stamina wapi alishtaki, sijui kama alifanya kesi au whatever, lakini nimeambiwa amepewa pesa. Kwa hivyo mimi nataka yeye automatically bro, like friendship, family, sio mambo ya sheria nini nini. Mimi nimefanya sana mambo ya sheria, makesi, nimechoka kwa kweli. Niko very fairly, nikilala nikiamka salama, I'm good. Yeye automatically ninachokisema kinaeleweka kwa mtoto, kwa mtu mzima. Hivyo.
Sawa sawa. Na labda tu utuambie kitu kimoja. MX ni kwamba ulikuwa unafanya naye kazi kwa maana ipi?
Hapana, kujuana naye tu kama kujuana naye, yani sijawahi kufanya naye kazi, lakini mtu ambaye pia akitaka tufanye kazi nishawahi kufanya. Chidi, kuna hiki hapa brother, tukafanya tufanye. Kashaniletea mkataba si Spice si kitu gani kwangu kule magorofani. Mimi nikasaini 500,000 from hapo hajawahi kunipa hela nyingine tena. Hii mambo ya nyimbo nyimbo kashawahi kuniita mara kibao ofisini kwake kule, umeona? Brother hapa mimi natengeneza cover hizi nafanya nini yani kashaniambia vitu vingi vingi vingi, which mpaka naongea hivi naelewa kwamba ni alikuwa ananitengeneza tengeneza nipige. Ndio hiyo maana yake. Kuhusu kuniita kwa sio kama eti ni kuniita njoo si hapa umeona hii cover. Hizi nyimbo umetengenezea cover. Kuna watu kwa sababu hizi wengine wamezipoteza. Kuna mimi nazikusanya. Nyimbo fulani mimi ninayo. Nyimbo fulani mimi ninayo. Nyimbo fulani nimeweza kuipata. Alikuwa ananitengeneza kuniweka katika cycle ya kupigwa. Okay, ameshinda. Sasa naomba at least you mwenyewe jua kwamba it's okay, namuelewa jamaa alichokisema. Through God, whatever he can do, I'm okay, I'm ready, I'm waiting.
Sawa sawa, lakini pia umezungumzia hapa haki za msanii ili haki zako binafsi ziweze kurudi.
Tunatambua pia mirabaha ni haki za msanii ambazo anatakiwa apewe.
Sitaki kuchanganya issue ya mirabaha, sitaki kuchanganya issue ya COSOTA na nini, naheshimu sana upande huo. Nitaongelea kidogo, nimeongelea kwenye interview zingine, lakini sitaki kuchanganya. Hii nimesema ipo sana kwenye friendship. Nitapoona hakuna chochote sasa kilichofanyika, si ndio? Imeonekana nimepiga tu makelele, nimeongea tu kwa waandishi, makelele tu, una point yoyote chini, unaongea ujielewi, upo upo tu, yani hamna cha maana unachokiongea. Sasa ndio nitaenda kugonga hodi kwa hao. Kwa samahani wakuu, nilikuwa namaanisha sisi wasanii sio tu maadui, kitokea tu kitu tu bu, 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 COSOTA, tukitokea bu, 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 basi hata kumsemelea kwa monita au kiranja. Au kwa mwalimu mkuu, Limetokea tu tukaongea yani friendly. Sasa anapokuja kwa mtu anakuchukua kama wewe piga kelele, fanya hivi fanya hivi, chukua time, mimi nitaitaba mikataba, unajua utakwenda kuichukua labda. Bado mimi nitakwambia maneno roho. Yaani mimi naimba muziki miaka 50. Uona miaka 3. Wewe na mimi tuna mkataba, sio ama unakufanya wewe umiliki miaka yangu 50 yote ya kazi na unaona baridi yani. Sawa?
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.